Okay, mtazamaji, ni Miss Kinondoni 2019. Bado tunaendelea kuzungumza na watu wengi ambao wamefika hapa, lakini pia tumepata bahati ya kuonana na moja kati ya wadhamini wa shindano hili la Miss Kinondoni, Tuda Furniture. Mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante sana.
Nani kasimamia muonekano wako leo?
Me, myself and I.
Makeup, kila kitu.
Unajua mimi apart from being an interior designer na muuzaji furniture pia naweza kumdesign mtu kwenye kuvaa. Kwa hiyo mimi ni designer wa mimi mwenyewe.
Safi sana. Ahadi yako tumeiona.
Yeah.
Mtazamaji, kitanda ambacho unakiona nyuma yetu ni udhamini wa Tuda mwenyewe. Umefika hapa tunaona live na ni zawadi ya Miss namba 2 Kinondoni 2019. Lakini tuliambiwa seti ya chumbani, lakini tumeona kitanda. Sijajua vingine viko wapi.
Atakuja showroom kwa sababu tumeona muda umeenda, alafu tulikuwa kidogo a bit occupied. Tukasema tuje ili msituone waongo, tukasema tuje na hii kuonyesha kwamba ni kweli tumeahidi. Vingine tutawasiliana na Miss namba 2 atakuja showroom kuchukua.
Kwamba Miss namba 2 akitoka hapa kama ana uwezo wa kuchukua gari anaondoka na kitanda chake leo.
Aondoke nacho, yes.
Okay. Kitu kingine cha kuweza kuongea kabla hatujaingia ndani.
Mimi naomba Watanzania waone kitu kilichopo ndani yangu, wanisupport, waje kuniungisha, especially wana Kinondoni wenzangu, kwa kuwa nimejitoa kwao na wao wajitoe kwangu, waje kwa wingi. Soon tutapatikana pale Kinondoni studio karibia na Tibins pamoja na Robi One Fashion. Kwa waje showroom kwetu waone vitu vizuri quality kama hichi kitanda. Yeah.
Okay, asante.
Asante.
Huyo ni Tuda ambaye ni amemdhamini Miss namba 2 ambaye atabahatika usiku huu leo ataondoka na kitanda pamoja na kabati na furniture nyingine ambazo hakuweza kufika leo, lakini atazifuata showroom. Lakini kitanda tumekiona kama tunavyokiona. Bado tupo kuendelea kumtafuta nani ataibuka kidedea kwenye Miss Kinondoni 2019. Mimi naitwa Saleh Classic, endelea kuwa nasi.